Timu ambayo mpaka sasa hivi ina asilimia nyingi za kumpata Salum Ramadhani Chobwedo bila kupepesa macho ni Simba Sports Club. Ofa ya Simba ni kubwa kuliko ya Yanga. Kwa hiyo hata ukiniambia sasa hivi nitakwambia Chobwedo yuko karibuni kujiunga na Simba kuliko Yanga, na nimebahatika kuongea naye mchana wa leo, ameniambia hatima ya yeye ataenda wapi kucheza itafahamika siku na mimi kwamba Chobwedo ni mchezaji wa daraja kubwa kabisa ambalo pengine kwenye timu hizi za Simba na Yanga kuna mawinga ambao wakikutana na Ramadhan Salum Chobwedo wanaanzia benchi. Yaani huo ni ukweli. Kwa mfano kwenye timu kama Young Africans kuna mtu anaitwa Buba Jameli.
Ndiyo.
Buba Jameli kwa anavyo operate uwanjani ni quite different na Ramadhan Chobwedo. Chobwedo anaanza kabisa mbele ya Buba. Oh, of course Ramadhan Chobwedo alipozaliwa na mimi nilipotokea nyumbani kwetu, nikiwa na maana ya asili ya nyumbani kwetu, nilipozaliwa kwa baba yangu na mama yangu, ukitoka kwangu kwa kwetu nilipozaliwa mimi mpaka kwa kina Chobwedo hamna kilomita 1, ni kama unajongelea kilomita 800 kama sikosei, kama 900 hivi na alipozaliwa Chobwedo. Chobwedo ni brother yangu ambaye mtaani amekuwa akikichafua sana. Alianza maisha yake ya soka akitokea Nyota Stars ya Sinoni.
E bwana Kevo, tunaungana moja kwa moja kupitia Like Media. Nimekutafuta kwa sababu nilikuona mara nyingi upo karibu sana na Ramadhani Chobwedo. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulikuwa unajinasibu kuwa karibu naye, lakini pia ulionyesha ukaribu naye mara nyingi. Sasa nataka unipe taarifa kuhusiana na Chobwedo za ndani kabisa. Nimeona pia kwenye Instagram yako uliandika Kevo, kwa upande wa Chobwedo ikoje bwana, lakini unaendeleaje?
Naendelea poa ndugu yangu. Chobwedo ni one of the best top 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 notch player kwenye ligi yetu kwa sasa hivi. Hawezi ukasema unaongelea wachezaji watatu bora kwenye ligi kuu ya NBC bila kulitaja jina la Chobwedo. Amekuwa na performance ya hali ya juu, ameshinda tuzo ya man of the match kwenye mchezo wa Yanga, ameshinda tuzo ya man of the match kwenye mchezo wa Singida Black Stars na ameonyesha performance kubwa sana kwenye mchezo dhidi ya Simba pale Meja Jenerali Isamuhyo, bila kusahau pale Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha. Amekuwa na kiwango cha juu kweli kweli. Unaweza ukasema labda Chobwedo hana namba nzuri, lakini kwa ambao wanatazama football dakika 90 wanajua ubora wa Ramadhan Chobwedo. Yaani kama wangekuwa wanaweza kuconvert nafasi ambazo anawawekea Chobwedo wachezaji wa TRA, tulikuwa tunaongea sasa hivi Chobwedo na assist karibu 10 plus, lakini mchezaji mzuri anaonekana kwenye mechi mbili tatu nne, unamwona mchezaji mzuri, na nashukuru Mungu, miongoni mwa watu ambao nilikuwa nikimsupport Chobwedo, leo hii naona Chobwedo amekuwa most talked kwenye mpira wa Tanzania.
Hebu kwa watu ambao wamfahamu Chobwedo, mimi namfahamu toka yuko TMA, nilisikia jina lake, lakini nikaja kumuona kwenye ligi kuu akiwa na Ken Gold. Kwako wewe pengine unamfahamu zaidi, unaweza ukatupa.
Oh, of course Ramadhan Chobwedo alipozaliwa na mimi nilipotokea nyumbani kwetu, nikiwa na maana ya asili ya nyumbani kwetu, nilipozaliwa kwa baba yangu na mama yangu, ukitoka kwangu kwa kwetu nilipozaliwa mimi mpaka kwa kina Chobwedo hamna kilomita 1, ni kama unajongelea kilomita 800 kama sikosei, kama 900 hivi na alipozaliwa Chobwedo. Chobwedo ni brother yangu ambaye mtaani amekuwa akikichafua sana. Alianza maisha yake ya soka akitokea Nyota Stars ya Sinoni. Kwa wanaotokea Arusha ukiwaambia Nyota Stars wanaijua ni timu ya Sinoni. Then akaja akaonyesha ubora mkubwa kiasi kwamba akawa anaonekana ni mchezaji mwenye bahati kubwa na mwenye nyota kubwa, akahamia timu ya Mbuni na baadaye akahamia timu ya Jeshi ya Nyota, then akaenda TMA, then akaenda Ken Gold na sasa hivi anakichafua katika timu ya Tabora United. Ni mchezaji ambaye unaona kabisa gradual changes alipokuwa anaanza na mpaka sasa hivi alipo, unaona kabisa kuna improvement ya mchezaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Alipokuwa anacheza Nyota alikuwa ni miongoni mwa wachezaji star, akatoka hapo akaenda Mbuni akawa star, akatoka Mbuni akaenda TMA akawa star, na mpaka sasa hivi tunapoongea TRA ni mchezaji ambaye kocha Naira Gidi akisikia yupo out of squad anajua kabisa ana kimbembe uwanjani.
Leo huu umemzungumzia Chobwedo ambao unamfahamu vizuri na nimefurahi kitu kimoja. Unaweza ukabeba vitu vya kwako kwa moyo wako mmoja, na wewe ni mmoja
Yaani in short, ndugu yangu Lugano Israel, Chobwedo ni mtoto wa nyumbani, kwa hiyo atatapotiwa kwa by enemies.
Ndio.
Chobwedo nimeanza kumsupport toka yuko Ken Gold. Ni mchezaji ambaye kiukweli namba zake unaweza ukasema ukamhukumu kwenye namba, lakini kama unaangalia mpira dakika 90 mechi unazifuatilia za TRA utakuwa unaungana na mimi kwamba Chobwedo ni mchezaji wa daraja kubwa kabisa ambalo pengine kwenye timu hizi za Simba na Yanga kuna mawinga ambao wakikutana na Ramadhan Salum Chobwedo wanaanzia benchi. Yaani huo ni ukweli. Kwa mfano kwenye timu kama Young Africans kuna mtu anaitwa Buba Jameli.
Ndiyo.
Buba Jameli kwa anavyo operate uwanjani Ni quite different za Ramadhan Chobwedo. Chobwedo anaanza kabisa mbele ya Buba. Chobwedo anaanza mbele ya Libasse Gueye. Chobwedo anaanza mbele ya Anicet Oura. Kama hautakuwa una hizo favoritism za kuangalia huyu ni mzawa au huyu ni professional au huyu ni mchezaji wa Tanzania. Chobwedo ameonyesha kiwango kikubwa sana ndugu yangu.
Kevo, na kuelekea unataka kuwakosea watu kweli. Kweli Anicet Oura aanze Chobwedo afu aanze Chobwedo kweli.
Sasa Football is about the commitment. Commitment ya Chobwedo uwanjani kwa mazingira anavyotengeneza nafasi ni nyingi kuliko anavyotengeneza Anicet Oura, ni nyingi kuliko anavyotengeneza Buba, ni nyingi kuliko anavyotengeneza Libasse Gueye. Sasa mimi naongea kwa by fact, siongei kwa sababu nimeamua kumchukia Libasse Gueye ni mchezaji wa kimataifa au nimeamua kumchukia Anicet Oura au Buba kwa sababu ni wachezaji wa kimataifa. Naongea by fact. Chobwedo tokea amekuja kwenye mpira Tanzania, kwenye ligi ya Tanzania ameshashinda tuzo za man of the match nne, kitu ambacho sijakiona kwa Elie Mpanzu Kibisawala. Kwa hiyo by numbers, takwimu nitakwambia Chobwedo ni bora kuliko hao wachezaji.
Ukiniambia kuhusiana na Buba mimi naweza nikakuelewa. Buba bado hajatuonyesha, lakini
Sasa nipe namba za Anicet Oura kwa msimu huu.
Lakini bwabu wa kushiba tunauona mezani na ubora wake hata kama
Hapana, mechi mbili za TRA na Simba walizokutana, aliyekuwa na shahidi zaidi ni Salumu Ramadhani Chobwedo na sio Buba na sio Chini Basagwe na sio Anicet Oura. Kwa nini sasa ninapokuambia sasa haya mechi ya Yanga na TRA aliyekuwa man of the match ni Ramadhan Salum Chobwedo. Sasa unaniaminisha vipi mimi hao watu ni wazuri watatu kuliko Ramadhan Salum Chobwedo?
Lakini Kevo, kuna watu ambao wanamchukulia kama Chobwedo kama mchekeshaji tu, yani namna fulani fulani hivi kama zimu azimu.
Ni wivu wa football, ni wivu wa football ndugu yangu. Yaani Watanzania tumependa kusifia, yani tumezaliwa kusifia wageni kuliko wazawa. Kwa uwezo anaoonyesha Ramadhan Chobwedo, ndugu yangu Lugano Israel, kesho tungeamka asubuhi magazeti yote ya nchi hii yanamuongelea Chobwedo kama angekuwa ni mchezaji kutoka Gambia, kutoka Senegal, kutoka Nigeria, ila kwa sababu tumechagua kusifia wageni kuliko wazawa, ndio unachokiona. Chobwedo kiwango chake ni kikubwa kuliko wageni, yani that's true, hahitaji kuelezea au kudescribe sehemu. Ubora unaonyesha kiwanjani. Buba kuna kitu kaonyesha, lakini Chobwedo amekuwa far by him. Libasse Gueye amesifiwa hapa katikati, lakini hana namba nzuri wala hana uwezo mzuri uwanjani kuliko Ramadhan Solomon Chobwedo.
Kwa hiyo hata mwenyewe unakiri kabisa kama shabiki wa Yanga kwamba pale Yanga kuna wachezaji ambao kwa sababu ya ugeni
Sio Yanga, sio Yanga. Azam FC Chobwedo anaanza, Simba Chobwedo anaanza, Azam Chobwedo anaanza, Singida Chobwedo anaanza.
Yaani namaanisha kwamba kwa unakiri kabisa huenda wachezaji ambao ni wa Kitanzania kama atacheza vizuri, kuna mchezaji kutoka nje huwa anaweza kawa analazimishwa zaidi acheze kuliko mzawa. Kwa kuna swala la wageni huwa wanapewa favor sana kuliko wazawa.
Huo ni ukweli ambao hahitaji hata kuelezea kwa dakika moja. Wageni wamekuwa wakipewa priority kubwa kuliko wazawa. Wazawa wanahitaji kushawishi kwa ukubwa kiasi kwamba yani mzao ufike labda level za Jobu, level za Bakari Nondo Mwamnyeto, level za Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala, level ya Shomari Kapombe, ndio wanaweza wakaanza kukuimba. Lakini ukionyesha uwezo, kama kuna watu wa wageni wamekuja, wanasema watasifiwa wageni. Kwa hiyo naelewa mazingira. Chobwedo mnamchukulia poa kwa sababu amezaliwa Sinoni Arusha, lakini kama Chobwedo angezaliwa pale Accra Ghana au angezaliwa Cote d'Ivoire Ivory Coast, leo hii tungekuwa tunaimba lugha moja, ila kwa sababu Chobwedo amezaliwa Sinoni Arusha, ndio maana watu mmekuwa mnachagua watu wa kuwasifia, mmekuwa mkibagua wachezaji wa kizawa, lakini wachezaji wa kizawa wamekuwa wakionyesha top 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 notch performance.
Lakini wakati bado kuna swali ambalo nataka nikuulize baadaye. Leo tulikuwa na mjadala pale Mjini FM. Mjadala wetu bwana Kevo ulikuwa unahusiana kuhusiana na Shehan Rashid, kwa sababu umenigusia hilo swala. Ilikuwa kuhusiana na Shehan Rashid na Okello.
Shehan Rashid ni mchezaji mzuri.
Na Okello hakufanya vizuri, lakini alilazimishwa sana mpaka akakriki. Shehan Rashid, yeye Shehan Hamisi manake hajapewa hiyo rumu. Unamzungumziaje na mazingira ya mzawa na mwenyeji hapo?
Of course ukianza kuongelea issue ya Okello na Shekan lazima utafute evaluation ya muda. Shekan yuko kwenye kikosi cha Yanga, huu ni mwaka wa pili wa tatu. Uongo kweli?
Ndio, lakini anapata nafasi.
Allan Okello yuko kwenye kikosi cha Yanga kwa miaka mingapi? Si ndio msimu wake huu wa kwanza tena kaingia dirisha dogo.
Sawa, hoja ilikuwa ni hii.
Sasa Yanga wanaenda kumapproach Okello. It means kuna kitu Shekani ameshindwa kukideliver.
Hoja ilikuwa ni hivi, wakati anaingia anapewa nafasi Okello, ni mechi ngapi ambazo alikuwa ameboronga na akaendelea kuaminiwa lazima akliki? Je, Shehani Hamisi angeweza kupewa hiyo nafasi?
Binafsi ndugu yangu Lugano Israel, sio Lugano Israel. Binafsi mimi sioni kama kuna mechi Allan Okello aliboronga, ila Watanzania walikuwa wanamdai Allan Okello assist na magoli ambazo mmekuja kuziona baadaye. Lakini mimi kwa mechi zote tokea Allan Okello ameanza kwenye kocha ya Young Africans, hakuna mechi ambayo nitakwambia Allan Okello amecheza vibaya. Amekuwa na mechi nzuri, ila hakuwa na assist wala hakuwa na goli. That's it. Yaani tulikuwa tunamdai magoli na assist, kitu ambacho ameanza kukitoa hivi karibuni. Kwa hiyo ukianza kuniambia kwamba Allan Okello alikuwa muda mrefu wa kudeliver, alafu wa kudeliver, nitakuwa against na wewe. Allan Okello alikuwa anatimiza majukumu yake, ila alikuwa anadaiwa assist and goals, kitu ambacho amekuja kukionyesha baadaye. Kwa hiyo hata kuanza kumcompare Allan Okello na Shekhan Rashid unakosea. Shekhan Rashid yuko muda mrefu Young Africans, Allan Okello ndo kwanza anatafuta mwezi wa pili kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo mpaka Allan Okello anaenda kuapproachiwa na Engineer Hersi, it means kuna kitu kilikuwa kina miss kwenye kikosi cha Young Africans.
Kwa upande wa Shehani Hamisi kuna kipindi ambacho ashakupewa muda mrefu wa kucheza, hata kama amekosea aendelee kucheza, aendelee kucheza, aendelee kucheza.
Binafsi ukiniuliza wachezaji ambao nitakwambia ni future, nitakwambia Shekhan Rashid ni one of the best and top top notch player kwenye nchi hii, sio tu kwa Young Africans, hata kwenye national team. Shekhan Rashid ni mchezaji ambaye anaweza akapiga semi ball, akasogea kwenye balls, aka-assist, akafunga. Lakini I don't know mechi ya juzi ni pressure design gani ilimkuta, lakini mchezaji mzuri ambaye hata timu ya taifa anacheza. Wote ni mashahidi hapa. Angel Miguel Gamondi amekuwa akimuita kwenye call up ya national team kwa sababu ya ubora wake na sio kwa sababu ni mchezaji wa Young Africans. Tumpe muda kwa sababu ni kijana mdogo anahitaji kukua, kukaa na wachezaji wakubwa kama kina Pacome Zouzoua, Max Nzengeli ili aweze kujifunza zaidi.
Sawa, tutoke kwenye hilo sasa, tumalizie swala la Chobwedo. Chobwedo mpaka dakika hii upepo unasema kuna tetesi ambazo zilitoka kwenye upande wa Yanga kwamba Yanga watakuwa wamemalizana na Chobwedo. Mimi nikapata taarifa kuhusiana na Simba, nikaelezea scenario mpaka imefika sehemu wale ambao walisema upepo umeenda kwa Yanga wamebadilisha, wanasema upo kwa Simba. Sasa wewe ndo uko karibu sana na Chobwedo, hebu tuambie Chobwedo.
Labda ndugu yangu Israel Lugano nikupe exclusive kupitia wewe na Mjini FM.
Sawa.
Salum Ramadhani Chobwedo, top top talent kwenye mpira wa nchi hii. Yeye atachagua timu ambayo ita approach kwa hela nyingi na kwa mshahara mkubwa, kwa sababu mwisho wa siku mpira watu wanacheza ili wapate hela, maisha yaendelee. Na timu ambayo mpaka sasa hivi ina asilimia nyingi za kumpata Salum Ramadhani Chobwedo bila kupepesa macho ni Simba Sports Club. Ofa ya Simba ni kubwa kuliko ya Yanga. Kwa hiyo hata ukiniambia sasa hivi nitakwambia Chobwedo yuko karibuni kujiunga na Simba kuliko Yanga, na nimebahatika kuongea naye mchana wa leo, ameniambia hatima ya yeye ataenda wapi kucheza itafahamika siku ya Jumatano ijayo. Kwa hiyo ndugu yangu, siku ya Jumatano tutakuwa na majibu Chobwedo ataelekea wapi. Lakini Chobwedo yeye anachoniambia kwenye ngao ya jamii ya msimu unaokuja atakuwa mitaa ya Kariakoo. Sasa itakuwa ni mitaa ya Uhuru na Msimbazi au Twiga na Jangwani. Hilo ndo swala ambalo tunaliacha kwake mwenyewe Salum Ramadhani Chobwedo. Lakini mpaka sasa hivi amepata pre-contract ya Young Africans na pre-contract ya Simba Sports Club. Lakini yeye priority yake, kwa sababu Simba wameweka hela nyingi, kwa hiyo yeye target yake kubwa ni kwenda Simba Sports Club.
Na wewe ulikuwa uko naye karibu, uko Sinoni Arusha. Chobwedo alikuwa ni mnyama, alikuwa ni mwananchi?
Chobwedo sasa hapo sitaki kuwaboa watu wa mpira, na unajua timu zetu hizi mchezaji anasajiliwa kwa mapenzi na mambo mengine. Unaweza ukasema Chobwedo alikuwa ni mnyama, watu wa Yanga wasikuelewe. Unaweza ukasema Chobwedo alikuwa Yanga ukamharibia ishu zake za Simba. Kwa hiyo itoshe kusema mchezaji anatumikia timu yoyote, kama unavyomuona Nixon Clement Kibabage aliwatumikia wananchi na sasa hizi hizi yuko Simba. Kama unavyomuona Mohamed Hussein Tshabalala alikuwa yuko Simba na sasa hizi yuko Yanga. Wachezaji hawa wanakuja kwenye hizi timu kwa ajili ya kutimiza malengo. Kwa hiyo ukianza kusema fulani ni mnyama, fulani ni mwananchi, kwa namna unamharibia mchezaji ugali wake.
Hapo niuliza, unajua sometime ukifanya kazi sehemu ambapo unapapenda, huwa unafanya kazi kwa moyo wote kabisa.
Basi ngoja nikupe jibu la waziwazi. Huyu Chobwedo
Isipeleke hewani kabisa hii. Sije kamharibia hii.
Bwana, Mimi nimekuelezea scenario ilivyokuwepo. Sasa hizi timu unajua, hata zamani wazee wanasema Jonas Gerard Mkude alikuwa ni shabiki wa Yanga kuanzia kwao, kwa baba yake, kwa mama yake, na yeye mwenyewe alizaliwa katika familia ya Yanga, lakini soka lake kwa heshima yake kubwa ameweka Yanga kuliko ameweka Simba kuliko Yanga. Kwa hiyo swala la mchezaji kuwa na timu sio big deal, ila mchezaji anaweza kudeliver wapi, kwa wakati gani na kwa uwezo gani.
Yote katika yote umesema Jumatano hii, kwa maana kesho Jumanne inaofuata sasa ndo mambo yanakamilika.
Of course, kupitia wewe Lugano Israel na chaneli yako ya naweza kuwapa exclusive wapi Chobwedo anaenda kutumikia, aidha mitaa ya Twiga na Jangwani au Uhuru na Msimbazi.
Basi mapema kabisa Jumatano, mida ya mapema mapema hivi nitakwambia bwana, nasubiria exclusive kabisa nikutafute hapo tulimalize hili swala.
Sawa ndugu yangu Lugano Israel, tutawasiliana. Nipo jijini Mwanza, inshallah kesho asubuhi panapo majaliwa nitakuwa jijini Dar es Salaam.
Haina shida, nimekuona na samaki kibao huko.
Oe, of course, na wewe ndugu yangu Lugano Israel, naona kabisa kuna vipande unaenda kuvipata kesho inshallah.
Bwana, asante sana bwana.
Sawa, shukrani.
Poa poa. Naam, ni Kevo huyo nilikuwa nazungumza naye kuhusiana na swala zima la mchezaji ambaye kwa sasa hivi anazungumzwa sana. Hapa namzungumzia Ramadhani Chobwedo kuhusiana na wapi anakoelekea. Yeye anatuambia kwamba huenda akapata kutulia ndani ya viunga vya Msimbazi. Sasa Jangwani vipi harakati zao nao wanazifanya kwa spidi au inakuwaje? Yote ni katika yote ni pale ambapo atakwenda kutangazwa ndipo ambapo tutajua huyu ni huyu na huyu ni yule, na mwisho wa siku kitakachotokea ndo hicho hicho ambacho tutaenda kukiaminia kwamba sasa Chobwedo kaingia mjini. Kikubwa ni kwamba uwezo wake, kiwango chake kimepanda na kuonyesha kushawishi Kariakoo, manake soko lake limekuwa kubwa kibiashara, lakini pia hata kisoka ameonekana kama ni mtu ambaye anaweza kuifikia jamii kiurahisi na kuzungumzwa. Huyo ni Ramadhani Chobwedo ambaye anachezea timu ya TRA kwa sasa, lakini tumemsikia Kevo akizungumza kuhusiana na mambo kadha wa kadha, jinsi ambavyo namfahamu ni mtu ambaye ametoka sehemu moja na ameamua sasa aende naye kama mtu ambaye ni wa eneo moja kutoka maeneo yao. Kikubwa ni hicho. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana umeichagua Like Media. Asante sana wewe ambaye umeendelea kuwa pamoja nami na wakati wote endelea. Tutakupa story kuhusiana na Chobwedo anaenda wapi. Tumeahidiwa Jumatano exclusive kabisa, jambo linakuwa hewani. Subscribe channel hii basi uwe miongoni mwa watu ambao watakuwa wa kwanza wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kiutondoti kuhusiana na michezo. Mpaka wakati mwingine, chao.